Tatu, mbili, moja. Asante.
Nimesema shughuli hii imetuleta pamoja na mambo mengine, kazi kubwa ambayo imefanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nichukue nafasi hii kwa dhati kumpongeza na kumshukuru Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu. Kwa kweli Profesa, nakushukuru sana pamoja na timu yako yote. Kule Zanzibar yale mafanikio na mageuzi makubwa ambayo naona yanafanyika, basi kuna mchango mkubwa sana wa Profesa Mkenda pamoja na timu yake. Na hii ni faida ya muungano. Ingekuwa hakuna muungano, ingekuwa profesa akija kule tunamlipa, lakini leo anakuja na wataalamu wake na anajilipia mwenyewe kwa sababu ya muungano. Kwa hiyo tunashukuru sana, kazi inaendelea vizuri, kazi ya elimu ndani ya Tanzania inaendelea vizuri. Kwa kweli mimi nakushukuru sana. Leo miradi yote mlionipangia inagusa moja kwa moja maendeleo ya wananchi wa chini kabisa. Sasa eneo hili ambalo vijana wetu hapa watapata nafasi ya kujifunza, kwa kweli tunaamini baadaye watakuwa walimu wazuri na watajua historia ya nchi yao, lakini wataweza kuueleza muungano vizuri. Niwaombe wana Morogoro, wana Kilosa, tuendelee kuulinda muungano wetu, tuendelee kuutunza muungano wetu na tuendelee kuuenzi muungano wetu. Wanafunzi hawa ambao wamekuja kwa wingi leo na wana hamasa kubwa sana, wanayo nafasi kubwa ya kueleweshwa namna ya muungano wetu, pahala tulipotoka, pahala tulipo na pahala tunapotaka kwenda, ili nao waweze kuwa na maono hayo.
Mradi huu kama ambavyo wamesha kueleza kidogo wataalamu hapo awali, ulisanifiwa kuwa na majengo 32 ambayo yatajengwa kwa awamu mbili. Na kwa awamu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwanza inahusisha majengo 11 ambayo ni pamoja na jengo la utawala ambapo liko nyuma yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, bweni moja la ghorofa mbili lenye uwezo wa kuchukua wanachuo 252, jengo pacha la darasa la ghorofa moja lenye vyumba vya madarasa 8 yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 360. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu hii ya kwanza inahusisha jengo la bwalo pamoja na jiko lenye uwezo wa kuchukua wanachuo zaidi ya 1000. Lakini pia lipo jengo la ofisi ya walinzi, nyumba ya kupokelea nishati ya umeme pamoja na vyoo vitatu. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu kwa hii awamu ya kwanza unahusisha pia ujenzi wa maktaba yenye uwezo wa kuchukua wanachuo 384 na maabara ya TEHAMA yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 60 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya fedha yote iliyopokelewa katika mradi huu ni shilingi bilioni 4.4 na utekelezaji wa mradi huu kwa awamu hii ya kwanza umefikia asilimia 92.
Itoshe tu kusema kinara wa mageuzi ya elimu hapa nchini, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaweka msukumo mkubwa sana katika elimu, na haya tunayoona hapa ni matokeo ya juhudi zake hizo za kuiendeleza Tanzania, na ni ajenda ya vijana kuendeleza vijana hapa nchini kwetu. Kwa tunafurahi leo siku ya birthday ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaweka alama, tunatuwekea alama katika ujenzi huu.
Tumefika hapa kwa sababu muungano wetu umesimama kwa maendeleo, muungano wetu umesimama kwa udugu, muungano wetu umesimama kwa upendo. Kwa haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakukaribisha tena wilaya ya Kilosa. Utakapopanga ziara basi uje, usiishie hapa Dakawa tu aliposema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumepakana na Mvomero, lakini uje mpaka Kilosa, uende Kidete, uende huko Mikumi, uende Uleling'ombe na maeneo kadhaa wa kadhaa.